Chimbuko la parking ya Ndiuka toka zamani. Baadaye wafanyabiashara kama Wasomali, alikuwepo mzee mmoja anaitwa Mzee Kaini, alikuwa na hoteli kubwa pale. Alikuwepo Omar Zege, mfanyabiashara mmoja Burushi ambaye ana nyumba zake Iringa mjini, alikuwa na kituo cha mafuta pale cha kujaza mafuta ya taa na nini, na magari yake alikuwa anaitwa Nyota, alikuwa anafanya safari zake kwenda Dar es Salaam na pia daladala. Kwa hiyo alikuwa na kituo cha mafuta pale ambacho tulikuwa tunahudumia, lakini kulikuwepo na Wasomali wengine wakawa wamejenga pembezoni ya hoteli. Wale Wasomali zamani madereva wengi walikuwa ni Wasomali, walikuwa na magari yao yalikuwa yanaitwa Fiat. Mafiat yale yakitoka huko yamepanda mlima Kitonga, sehemu kubwa alikuwa anakuja kupumzika Ilula. Pale Ilula kulikuwa na mama mmoja hivi anaitwa Hadija, alikuwepo pale. Kwa hiyo alikuwa anapumzika pale. Wakitoka pale Ilula wengine wanapitiliza wanakuja kulala Ndiuka. Kwa hiyo utakuta wametembea usiku kucha, wakifika usiku kucha, asubuhi wanapaki Ndiuka, gari zinapaki kuanzia juu kule kwenye mti pembezoni mwa barabara. Wakati huo barabara ni nyembamba, huku pembeni ilikuwa vumbi tu. Kwa hiyo kuna huyo mzee nani hii, mzee Kaini, alikuwepo mzee Jumale, mzee Huseni Msomali, lakini huku Jani Bichi alikuwepo, ilikuwepo hiyo nyumba ya mzee Mwakipa, lakini pembezoni ilikuwepo mzee mmoja ambaye ni maarufu sana miaka hiyo, alikuwa anaitwa Mtolwangi. Mzee Mtolwangi ambaye ndo alikuwa kama ni chifu fulani wa kuweza kutambika mvua na nini, lakini baba yake baadaye mtoto wake akaja kuwa kama wazee wa baraza kwenye mahakama za mwanzo. Kwa hiyo alikuwa na nyumba yake mpaka leo ipo, alikuwa na nyumba mbili. Ukivuka baada ya ile kuna, ukivuka Korongo kuna nyumba nyingine. Kwa eneo lile lote lilikuwa kubwa, limebaki wazi. Eneo lile la msikiti kwa mbele kulikuwa kuna kama soko la Ndiuka, kuna vibanda vibanda vingi, mahitaji ya mboga na nini watu walikuwa wanategemea pale. Kwa hiyo magari yakipaki pale basi ndo zilikuwa parking. Ilikuwa kama magari yanapaki, lakini mwenye biashara yake gari zikipaki nje ndo analinda yeye na mlinzi wake anayelinda nyumba yake na duka lake, analinda na zile gari zilizopo.
Unakumbuka inawezekana ni miaka gani hiyo, unaweza kutukumbusha?
Hiyo miaka ilikuwa ya 80 na kitu, ya 80 kwa 81, 82, 83 ndio biashara hizo zilikuwepo hapa Ndiuka.
Wakati huo barabara ilikuwa bado ya vumbi.
Barabara ilikuwa ya lami, ilikuwa ya lami. Hii barabara iliyopo hii kabla haijakarabatiwa, hii imekarabatiwa kwenye miaka ya 78. Lakini zamani miaka ya 60 na kitu ilikuwepo barabara ya lami nyembamba ilikuwa inapita pembezoni ya hii barabara ng'ambo karibu na mto. Ndio ilikuwa inapita pale, ikifika kwenye kiwanda, kwenye depot ya Pepsi ilikuwa inavuka nyuma, inapita kwenye kaoshi, inaambaa mpaka pale sehemu moja wanasimama traffic, unavyoanza kupanda mlima kuna daraja lile la zamani ndio zilikuwa zinaingilia pale, zinaanza kwenda Mbeya, ndio lile lilikuwa daraja. Zinaweza kuja Iringa mjini, zilikuwa zinapita chini bondeni kule kwenye lile daraja, zinaambaa pembezoni, zinaenda kutokea kule Isakalilo nani Zizi. Zizi pale zinaanza kupanda zile kona za ule mlima wa wanaita za Kihodombi, zinakuja mpaka ndo zinakuja Iringa mjini.
Kihodombi.
Kwa hiyo wakati ule ndo tayari watu walikuwa wanafanya biashara zao hapo, lakini walikuwepo Wahindi wakifanya service ya magari, ni kitu kama hicho. Kwa mtu gari zikilala nje, kama mteja wake wa chakula wamekula, basi mlinzi anawajibika kulinda gari na ili wateja waendelee kula na walale kwenye guest. Kwa baadaye tulivyokwenda baadaye ikatokea kwamba inatengenezwa hii barabara, inafumuliwa na kujengwa barabara nyingine mpya ambayo ndio ipo sasa. Ilivyotengenezwa, kwa sababu wale wazungu wanavyotengeneza hii barabara au Interbeton, wakaona kwamba pamoja wanajenga barabara lakini gari zinapaki pale, wakaamua kutengeneza ile parking. Na ile parking ilivyotengenezwa kwamba gari zilale, kwamba hiki ni kituo cha magari kama ilivyo Ifunda, ilivyo Ilula, ilivyo Mafinga, wakatengeneza parking kama zile. Kwa hiyo walivyotengeneza wakaikabidhi TANROADS, lakini TANROADS kwa sababu wanajua, wakaja kuongea na kijiji kwamba jamani, sisi tunachotaka hapa gari zilale, lakini tunataka usalama, lakini tunataka barabara zetu ziwe safi na gari zisibadilishe mafuta kwenye barabara, kwa sababu barabara zitaharibika ukibadilisha mafuta, diesel ikimwaga kwenye lami inabomoa barabara. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo kuna mtu mmoja alikuwa analinda, alikuwa anaitwa Zakaria Kitaso, ndo alikuwa analinda parking. Lakini Jani Beach pia kulikuwa na mlinzi kule kwake, kulikuwa na mlinzi. Baadaye wakaunganisha ikawa inalindwa, yeye akawa ndo mlinzi mkuu.
Na mzee mmoja anaitwa Tadei Balama ndio alikuwa analinda eneo la Jeni Beach. Kwa hiyo umekwenda baadaye, kadri muda unavyokwenda ukawa unatokea uhalifu pembezoni mwa maduka, mara duka limevunjwa na nini. Wakimuuliza Zakaria, of course hawajamkabidhi, anasema mimi nalinda magari silindi maduka, kwa hiyo wekeni walinzi. Kwa katika kuweka walinzi, baadaye watu wakaungana, hata sasa mbona wewe unanufaika, unachukua kodi, unachukua gari kwenye kila gari shilingi kadhaa, kwa hiyo ni bora sasa hii hela iwe inaratibiwa. Akawa amegoma. Baadaye watu wakaungana, ukafanyika mkutano, basi na yeye akakubali kuachia, akasema mimi nitakuwa mlinzi mkuu, lakini tutalinda watu na hela, tafuteni watu kwenye ofisi, tutafute ofisi ili ziwe zinakabidhiwa ofisini.